Wakazi wa jimbo la Mtambwe wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba wameondokana na adha ya ukosefu wa huduma za kijamii baada ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuweka miundombinu muhimu katika jimbo hilo ikiwemo ujenzi wa hospitali pamoja na barabara. Tupate taarifa kamili.
Wakizungumza na Channel 10 baada ya mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kukamilisha hotuba yake kwa wananchi, wakazi wa jimbo hilo wamesema kabla ya kuwepo huduma hizo walikuwa wakiishi maisha yasiyokuwa na dira.
Na ukiumwa sasa hivi gari itakupeleka kama ni shida hospitali utapelekwa mkoani kwa dakika hizi hizi. Kwa hivyo shida zote zimefika kabisa, tunashukuru alhamdulillah, tumepata kiongozi shujaa.
Tulikuwa tuna shida ya maji, leo maji alhamdulillah, tulikuwa tunaweza kuchukua ndoo kwenda sehemu za mbali visimani na watoto migongoni, ambao ni huduma za kijamii tulikuwa hatuna.
Akiwahutubia wananchi wa jimbo hilo katika kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Shein amesema serikali inayoongozwa na chama hicho imedhamiria kutatua kero zote zinazowakabili wananchi, hasa baada ya kupewa ridhaa ya kuongoza kwa mara nyingine.
Kuanzia Mkanjuni hadi Kirimuni, barabara ya kifusi tumeijenga sasa ya lami. Kuanzia Makongeni hapa hadi Kinazini tutaijenga kwa lami.
Awali mkutano huo ulitanguliwa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali waliokuwa wakinadi sera za chama hicho chini ya mwavuli wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM inayoelezea malengo na utekelezaji wa majukumu ya serikali.
Amefanya kila njia kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa ili kuongeza kipato na kupambana na umaskini katika nchi yetu.
Suala la utaifa linaonekana halipo kwa sababu viongozi wa vyama vya upinzani hawaelezei umuhimu wa utaifa.
Mkutano huo ni mwendelezo wa mikutano ya kampeni za Chama cha Mapinduzi zinazotarajiwa kufikia tamati Oktoba 24 mwaka huu ili kuwapa wananchi fursa ya kuamua hatima na mwelekeo wa taifa katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Henry Kavirondo, Channel 10, Zanzibar.